Yes, kuelekea Jumamosi ambayo haina vipengele, Jumamosi ambayo ina joto kali sana hapa mjini na nchini Tanzania pia na viunga vyote ambavyo vinaizunguka Tanzania, kuelekea dabi ya Kariakoo. Yanga anamkaribisha Simba Sports Club. Mambo yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni mengi, lakini yote kwa yote tutaenda kuyaangalia. Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo, kipindi ambacho kinakuletea updates za michezo yote ya ndani na nje ya nchi ya Tanzania, ambapo katika dakika 45 leo tutaangalia moto ule unaowaka kwenye hizi klabu kubwa mbili za Tanzania, Young Africans na Simba Sports Club, kuelekea kesho tarehe 8 ambayo inaenda kuchezwa mechi ya mzunguko wa pili. Hii ni dabi ya moto kabisa Afrika, kati ya zile dabi bora kabisa Afrika. Lakini pia katika dakika 45 hizo hizo tutakwenda kuangalia mechi ambazo zitachezwa leo, ambapo Tabora United pia atakuwa anamkaribisha JKT Tanzania, Pamba Jiji atakuwa mwenyeji wa Kagera, atakuwa mgeni wa Kagera Sugar, lakini pia Dodoma Jiji atakuwa mwenyeji wa Coastal Union. Ndio niko na mchambuzi wetu wa kila siku ambaye anatupaga updates za michezo, lakini na uchambuzi wa michezo yote, Martin Mwakiposa, mtu na viatu vyake. Habari za asubuhi, umeamka salama?
Salama tu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Joto halijakukumba hili la Simba na Yanga?
Joto lipo in general kwa Tanzania nzima sasa hizi, yaani joto kama joto lipo in general kwa Tanzania nzima, na hata ukizungumza watu wa mikoani vile vile wanakwambia kuna joto kali sana.
Kuna joto huko, lakini kwenye utabiri wako jana kuna mechi zilikukataa.
Ni kawaida kwa sababu tunasema ubashiri, maana ubashiri ndio huo, lakini kuna nyingine napatia, nyingine zinatokea.
Azam jana ameshinda goli nyingi zaidi, goli 4. Hii ulimpa, uliona nini jana kwa Azam
Isingekuwa rahisi kwa Azam tena kukubali kupoteza mchezo, umeelewa?
kupoteza?
Takriban michezo minne Azam hakuweza kupata matokeo. Miongoni mwa michezo hiyo kuna michezo alicheza katika uwanja wake wa nyumbani wa Chamazi na kuweza kupotea. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo wa pili tena anacheza katika mchezo wake wa nyumbani, ingekuwa ni ngumu kuweza kukubali tena kuweza kupoteza, sio? Lakini ukumbuke anacheza na Tanzania Prison ambaye na mwenyewe of course hajawa kwenye ule ubora ambao tumemzoea Tanzania Prison. Ni kama anajitafuta kuelekea katika ule ubora ambao alikuwa nao. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu, sio lazima exactly moja kwa moja, lakini kutokana na pressure ambayo Azam tayari alishakuwa nayo, kwa hiyo ilikuwa lazima atafute namna yoyote ya kuweza kupata matokeo.
Sawa, lakini bila kusahau udhamini ambao unatufanya tuwe hapa. Hawa ni Maskani Safi, sehemu ambayo unapata vinywaji moto na baridi, lakini pia unaangalia michezo yote ya ligi ya mabingwa, ligi ya Ulaya, ligi ya Tanzania na kwingine kokote. Inapatikana Sinza A, serikali za mtaa ziko karibu na eneo hilo, kwa hiyo unakaribishwa popote pale ulipo. Turudi kwenye joto hili kabla tujaziangazia mechi za leo. Unajua kelele nyingi mjini zinafunika michezo mingine yote, kelele za Young Africans kumkaribisha Simba Sports Club kwenye mechi yake ya nyumbani. Tukiangalia Young Africans imekuwa ikimtesa sana Simba Sports kwenye michezo ya hivi karibuni. Alimfunga 5-1, akaja akamfunga 1, akaja akamfunga tena 1, wanakutana tena. Unahisi itakuwa mechi ya namna gani kabla tujaenda kuangalia vikosi kesho hiyo tarehe 8?
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu tayari kama umeshazungumza, Simba amepoteza michezo minne mfululizo. Anaelekea katika mchezo wa tano. Sio mchezo tu wa tano, ni mchezo ambao unaweza kuwa unatoa taswira ya nani anaweza kuwa bingwa katika ligi yetu. Sasa ukichukua baadhi ya hivyo vitu, ukiitizama jinsi Simba ilivyo kwa hivi sasa, kuna namna ambavyo wanataka kwenda kuufuta huu uteja. Kuna namna ambavyo wanataka kutengeneza nafasi ya kuweza kuwa na uhakika kwenda kuchukua ubingwa. Haiguarantee kumfunga Yanga au Simba ndio unaweza kuwa bingwa, lakini kuna namna vile ambavyo unajaribu kutizama. Unajua kwa nini? Wachukue Simba toka wameanza raundi ya kwanza mpaka kufika raundi hii amefungwa mechi ngapi? Ndipo unapoweza kupata matokeo. Amefungwa mechi moja tu. Lakini ukijaribu kujiuliza amedraw ngapi? Amedraw mechi tatu. Sijui umeelewa. Ukija kwa Yanga amefungwa mechi ngapi? Amefungwa mechi mbili, amedraw mechi moja. Kwa hiyo unaona katika mzunguko tu ule wa kwanza kwamba hawa watu wamefungwa mara moja, na hiyo mara moja yenyewe Simba kafungwa na Yanga.
Mara moja.
Sijui umeelewa. Na mzunguko wa kwanza ambao tunazungumza, Yanga kafungwa na Azam, kafungwa na Tabora.
Tabora.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo unaona katika mzunguko ya kwanza kama Yanga kapoteza mechi mbili mpaka muda huu hajapoteza, maana unawapa guarantee kubwa Kwamba atakayeweza kupata matokeo katika huo mchezo pengine anaweza kaja kuwa bingwa, lakini lolote linaweza kutokea.
Ikatokea.
Yes.
Sawa, tuje tuviangazie sasa vikosi kwa sababu huu mchezo tunajua ni mind ya walimu. Wachezaji wanaenda kwa pressure na morali, lakini walimu ndo wanatakiwa wafanye kazi kubwa. Tuanzie na kikosi cha Simba Sports Club. Wageni sasa hawa. Unahisi Fadlu Davids mwalimu atakifanyaje kikosi chake kuiattack Simba ambayo ameshapata historia yake, wamewafululiza mara nne?
Na yeye mwenyewe kaingia kafungwa. Yes. Nafikiri kwenye kuelekea dabi ya kesho na ukizungumzia kikosi cha Simba jinsi mwalimu ambao pengine angetaka kwenda kuingia, naamini atarudi katika mfumo wake ule wa siku zote ambao mara nyingi mabeki wanne, lakini anasimamisha viungo wawili, kule juu anasimamisha watu watatu, sio? Ninachokiona kikosi cha Simba kama itatokea Che Malone Fondoh kutokuwepo, manake tayari ile eneo ambalo anaenda kummiss mtu muhimu sana. Che Malone Fondoh ni beki ambaye amecheza mechi nyingi sana za dabi. Anajua lile joto la dabi. Anajua umuhimu wa dabi. Kwa hiyo ile pressure, lile joto alishawahi kulivaa, analifeel jinsi gani ambavyo anajua. Lakini anaongezeka Mpanzu ambaye hakucheza dabi ya kwanza, lakini ujio wake ndani ya kikosi cha Simba kuna namna ambavyo ameleta matumaini mapya ndani ya kikosi cha Simba na wana Simba ujumla wakiamini kwamba ni mtu sahihi.
Hana dabi yoyote.
Nani mwingine? Kibu Dennis. Hawa ni mtu anacheza upande wa kulia. Ni miongoni mwa wachezaji ambao amecheza dabi takriban mbili. Lakini kuna impact ambayo ameweza kuifanya katika ushindi wa goli 2-0. Yeye ni miongoni mwa watu ambao aliweza kufunga hilo goli moja. Kwa hiyo ukimzungumzia Kibu Dennis ana impact kubwa sana kuelekea katika huo mchezo, kwa maana ya anajua umuhimu wa mchezo huo. Si kwamba wachezaji wengine hawajui, lakini kuna namna vile ambavyo yeye anajua ukubwa ile dabi. Kwa hiyo hilo eneo nimejaribu kugusia mawinga, nimezungumzia Mpanzu kwa maana anaingia kwa mara ya kwanza, lakini ni Mpanzu ambaye ameshawaonesha wanashabiki wa Simba na wanachama wa Simba ni namna gani ambavyo ana uwezo wa kucheza. Amekuwa ni mchezaji mzuri, anaweza kuingia ndani, anaweza kupigia mbali, anaweza kupiga mipira iliyokufa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kuelekea katika hiyo dabi ni wa kumtazama sana. Nimemzungumzia Kibu Dennis kwa maana naye ni miongoni mwa wachezaji ambao kashatudhihirishia hiyo akicheza katika hiyo dabi. Lakini eneo lingine ambalo pengine naona mwalimu Fadlu kama anaweza akafanya mabadiliko basi ni eneo la kiungo. Eneo la kiungo kwa maana tumemzoea Kagoma pamoja na Ngoma. Binafsi ningeweza kuanza na Debora Fernandez. Debora ni mchezaji, yes, Debora ni miongoni mwa wachezaji ambao unaweza kusema amekuwa kama package, amekamilika.
Ulishalisema hili.
Ana kila kitu anapokuwa katika eneo la kiungo. Anaweza kupiga pasi fupi, anaweza kupiga pasi ndefu, lakini anajua kukaa na mali, anaweza kaisaidia timu kuidrive kwenda kushambulia. Muda mwingine kama timu inashambulia basi ni miongoni mwa wachezaji ambao anaweza kuja kuwasaidia. Kwa hiyo eneo la katikati mimi ningekuwa mwalimu Fadlu ningeweza kuweka huyo mtu. Lakini nikirudi katika eneo la mabeki, sioni kama kutakuwa na mabadiliko makubwa. Upande wa kulia Shomari Kapombe ni miongoni mwa mabeki ambao kuelekea dabi ametoa assist 3 ya magoli na amecheza dabi nyingi sana. Pamoja na Zimbwe. Ukiangalia upande wa kushoto Zimbwe anaenda kwenda kucheza ile dabi, kwanza ni team captain, lakini naye ni miongoni mwa wachezaji ambao ametoa assist 3 ndani ya msimu huu. Kwa hiyo unaona upande wa kulia na wa kushoto wa Simba wameichangia Simba kwa magoli 6, kwa maana mabeki hawa wawili. Lakini ukizungumzia eneo la kati, Che Malone Fondoh pamoja na Hamza, kama itatokea Che Malone Fondoh hatacheza, maana yake hii inaweza kuwa ni pigo kuelekea kwa Simba kwa sababu ya ubora wa Che Malone Fondoh. Tumeona katika mashindano ya kimataifa aliyocheza amekuwa na msaada mkubwa sana, ingawa amekuwa na mistake nyingi sana za back pass ambazo muda mwingine inaigharimu timu. Ameshafanya hivyo katika mashindano makubwa, nazungumzia shirikisho, na waliokutana nao kwa sababu ni watu wa daraja ya juu walikuwa na muadhibu kwenye kila ambacho ameweza kukifanya. Kwa hiyo najaribu kutazama katika engo hiyo, katika eneo la ulinzi, kama atakosekana Che Malone, basi Karabaka anaweza kaingia pale na kuweza kusaidia Simba. Lakini ukija katika wale watu wa tatu pale ndo mwalimu anapokuwa na mtihani, aanze na Ateba ambaye mara nyingi anaweza kawa naye Ahua, au nani, kuna mtu mwingine ambaye anakuwa anazimana Mukwala.
Mukwala.
Kwa hiyo hapo itategemea na performance ya timu au performance ya wachezaji ambao alikuwa nao Kwa kipindi hiki, lakini Ahoua
Na nilitaka kuuliza kuhusu hiyo safu ya ushambuliaji kwa sababu tukiangalia Ateba amekuwa na namba nzuri, Ahoua pia amekuwa na namba nzuri, lakini Steven Desse Mukwala ambaye watu walizani ni sajili galasa ametoka kupata hat-trick mchezo uliopita, ambayo technically tunajua kwa wachezaji ina upgrade morali kwenda juu ya mchezaji na angekuwa wa matumizi mazuri kwenye mchezo unaofuata. Unahisi mwalimu atapanga panguaje hapo kwa striking force yake?
Yani sioni kama kikosi kitakuwa na mabadiliko sana. Nimemsema Ateba, nimemsema Ahoua. Sasa kati ya nani hapa atakaye kuwa na anaongezeka, sasa tutakuja tunajaribu kuangalia. Unaelewa, aidha huyo ule msema
Desse Mukwala Steve
kwa hiyo naye ni miongoni mwa wachezaji ambao game za mwisho hizi ameonekana yes.
amekuwa na performance nzuri. Yeah.
Kwa hiyo mwalimu ataangalia jinsi gani ambavyo anaenda kwenda kucheza, lakini tusimsahau Pimpin Kamara, ni goalkeeper ambaye kwa hivi sasa amekuwa na clean sheet nyingi kuzidi goalkeeper yoyote. Ana clean sheet 15, ndio goalkeeper anaongoza kwa na clean sheet nyingi. Kwa hiyo naye amekuwa katika kiwango bora sana, ingawa kuna mistakes zinatokea ambazo anaweza kukifanya. Mfano dabi ya mwisho, ule mpira ambao alipiga Clatous Chama ni mpira ambao ulionekana kama unaenda kutoka, mpira ambao ulikuwa na hauna madhara, lakini kwenda kucheza yeye ni kama aliurudisha tena mchezoni, na hatimaye tukaweza kuona mtu kama Maxi Mpia Nzengeli kuweza kupiga mpira ambao ulienda kugonga mwamba. Nakumbuka beki wao yule alikuja, alikuwa beki wao akaja kaugusa, na mwisho siku mpira ukarudi ndani, na hatimaye Simba kwenda kupoteza huo mchezo dakika za jioni. Kwa hiyo kuna haya maeneo ambayo naweza kuona mwalimu anaweza kufanya mabadiliko, lakini naona kikosi hakitakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Sawa, tuangazie sasa upande wa pili, wenyeji Young Africans ambao wameidominate Simba sasa kwa kipindi kirefu kidogo, kwa mechi kama 4 sasa mpaka sasa. Unahisi mwalimu huyu ambaye ni mgeni, hana hata msimu mmoja complete, ana wachezaji hatuna 100% kama ameshawajua wote kwa sababu ameingia kwenye dirisha dogo. Unahisi yeye atakuja na approach gani?
Yanga anaenda na ule ule mfumo wake wa siku zote 4-2-3-1. Yes, na ukitizama hataweza kufanya mabadiliko makubwa. Golini Djigui Diarra, pembeni atacheza Boka, kushoto Israel Mwenda. 4 na 5
Katika Israel Mwenda hapo Attohoula Kouassi Yao tunaona ameshajiunga na timu. Alikuwa na injury ya muda mrefu lakini ameshajiunga na timu na mchango wake kwenye dabi no doubt kila mtu anaujua. Unahisi mwalimu atatingisha kidogo?
haiwezekani. Injury alikuwa nayo ni ya muda mrefu kwanza ukumbuke, lakini ukubwa wa game umeelewa.
Yes.
Alafu siamini kama utimamu wake wa mwili uko sawa kwa 100%.
Uko sawa.
Kwa hiyo kuna namna vile ambavyo sioni kama kuanza kutumika. Ni gambling mbaya sana kama Yanga ataifanya hivyo. Lakini ninachokiamini Israel Mwenda ataenda kucheza pamoja na Boka. Swali ambalo pengine watakuwa wanaulizwa Israel Mwenda na Boka, aina ya watu ambao Simba atakwenda kuwaweka pembeni. Tumemzungumzia Mpanzu, tumezungumzia na Kibu Dennis. Ni wachezaji ambao hawafanani kwa aina ya uchezaji, kwa maana ya Mpanzu amekuwa bora sana, ana drive, anajua kuingia ndani, ana shoot, anafunga, anajua kukaa na mali, sio? Sasa ana nguvu. Kwa hiyo unajaribu kumwazia Israel Mwenda kazi atakayokuwa nao upande wake kwenda kumdhibiti mtu kama Mpanzu, sijui umeelewa. Kwa hiyo kuna ugumu ambao anaenda kukutana nao, haitakuwa mechi nyepesi hata kidogo kwa upande wake. Ukija kwa Boka the same, anakutana na Kibu Dennis ambaye ukiangalia Kibu ni ana nguvu.
Ana historia na Diarra.
Kibu Dennis anaweza kudribble vile, lakini naye pia anaweza kupiga mashuti. Sasa ukiangalia upande anakwenda kucheza, anakutana na Boka ambaye Boka ana uwezo wa kwenda kumdhibiti au kwenda kumdhibiti Kibu, au Kibu anaweza kwenda kuidominate game kwa kupitia kule. Kwa hiyo game ya Simba unaweza kusema kwa 75% inaweza kuamuliwa na watu wa pembeni kutokana na kasi zao, ubora wao, ili kuweza kuisaidia timu. Lakini eneo la pili ni mabeki wa kati ambao Dickson Job pamoja na Baka. Hao watakuwa na kazi ya ziada kwa maana ya kwenda kuwazuia washambuliaji ya Simba ambao mwalimu atachagua aidha kati ya Ateba, Ahoua pamoja Mukwala.
Au Mukwala.
Hawa wachezaji ukiwazungumzia, Ateba ni miongoni mwa wachezaji mwenye nguvu na anajua Anajua kuficha mali na ukifanya masiara anaweza kuwafunga vile vile. Sio? Kwa hiyo ukimweka Ahoua ni mchezaji mjanja mjanja, ana uwezo wa kutokea kushoto, anaweza kutokea kulia, lakini kutokea nafasi ya kukufunga pia anaweza kukufunga vile vile kutokana na aina ya ubora aliokuwa nao. Lakini eneo jingine ambalo tunaweza kuiona hii mechi ni eneo la midfield ambalo limekuwa linaenda kuamua mechi kwa asilimia kubwa. Kwa upande wa Yanga ana kusimama Mudathiri pamoja na Khalid Aucho. Mimi ningekuwa kocha wa Yanga ningemwanzisha Duke Abuya, kwa sababu naangalia upande wa pili wa Simba ni nani anakwenda kucheza pale.
Abuya.
Anakwenda kucheza Ngoma au bwana mdogo nani Kagoma au Debora Fernandez.
Kagoma.
Kwa hiyo ukiangalia aina hawa viungo, Kagoma ni mtu wa kuchapa, ni mtu ambaye anaingia, yes, na Ngoma ni mtu ambaye ana uwezo wa kudrive na kupiga pasi ambazo zinaweza kuleta madhara.
Defensive.
Ni nani ambaye anaweza kwenda kufanya chafu, ile kazi ya chafu? Kwa hiyo unajaribu kurudi kwenye peji ya Yanga, kwenye ukurasa wa Yanga na kutizama nani pale anaweza kusema kubato na ile kitu. Nilitamani sana acheze mtu kama Duke Abuya. Ni mchezaji mwenye utulivu kwanza, na ni mchezaji mwenye kuweza kupiga pasi, lakini mchezaji ambaye anaweza kaisaidia timu once inapohitaji kusaidia kutokana na aina ya viungo wa Simba wanakwenda kucheza katika lile eneo la katikati. Kwa hiyo hiyo bato ya katikati na yenyewe ni bato muhimu sana kwa aina ya watu ambao watakwenda kucheza hilo eneo. Lakini eneo la mwisho ambalo tunaweza kulizungumzia ni eneo la ushambuliaji ambalo kwa Yanga waenda kucheza na aidha Stephane Aziz Ki, Pacome, Duke, Pacome, Zawadi, sorry. Pacome, Aziz Ki, Clement Mzize pamoja na Dube. Hili eneo ni eneo ambalo pengine linaweza kwenda kuamua mechi. Ukiitizama Yanga katika hilo eneo, ni eneo ambalo amekuwa bora sana msimu huu. Mechi tano za mwisho nilikwambia ameshinda goli 16. Sijui umeelewa, na kuruhusu goli 2. Kwa hiyo wale watu wanaonekana ni watu hatari, ni watu ambao wamechangamka sana. Eneo la katikati tayari nilishagusia. Lakini ukizungumza kwa mabeki wa Simba, wanao watu wa pembeni na wenyewe watakuwa na kazi, kwa sababu Clement Mzize alishalizihirisha hilo kwamba yeye ni mchezaji mwenye uwezo. Tulishuhudia akicheza dabi na kuonekana ni mchezaji mkubwa na akaasisti goli katika dabi zilizopita. The same kwa Maxi Mpia Nzengeli au Pacome Zouzoua, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, hakuna asiyefahamu. Kwa hiyo kwa upande wa pili, kwa mabeki wa Simba na wenyewe watakuwa na kazi kubwa sana ya kwenda kuwazuia hawa watu. Lakini kwa Simba nilizungumza kuhusiana na ushambuliaji wao, lakini nikasema katika michezo yao na wenyewe mitano ya mwisho Simba alifunga goli 12 na kuruhusu goli 3. Umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni timu ambazo kumbe kwenye safu za ushambuliaji zimekuwa na wachezaji bora sana.
Sawa, tuangalie sasa hii approach tukiachana sasa na wachezaji, tunahisi walimu watakuja na approach ipi sasa kati ya hizi tatu: kujilinda, kumfesi mtu au kuattack? Yani either watajilinda au watapossess mchezo au watakuwa wanafanya attacking.
Ninachokiona, mwalimu wa Yanga alishasema yeye akiwa anacheza dakika 20 anataka kucheza kama hivi kwenye klabu bingwa, yani tucheze kama tulikuwa tunacheza Champion League, kwa maana kuhitaji matokeo.
Itakuwa ni mechi aina gani?
Kwa hiyo tafsiri hii moja kwa moja Yanga dakika 20 za mwanzo ataenda kushambulia. Sasa approach ya Simba tutaiona uwanjani, aidha akubali kukaa chini kuweza kupokea mashambulizi, ataka counter attack, au na mwenyewe atamjibu Yanga kwa kuweza kusema njoeni na mimi nije.
Okay.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo itategemea na mwalimu wa Simba atavyoenda kureact, kwa sababu tayari mwalimu wa Yanga alishasema kwamba mimi dakika 20 ni lazima nikashambulie kwa spidi. Sasa kuelekea kwenye hiyo dabi, sijajua approach ya mwalimu wa Simba itakuwaje, lakini ninachokiona mwalimu wa Simba ni lazima atakwenda kucheza, nothing to lose. Kama Yanga watakuja, njoeni tucheze. Kwa hiyo inawezekana tukashuhudia dakika 10 au dakika 15 mmoja akiwa anaitafuta goli la mapema ili aweze kurelax, kama sio kumchanganya mpinzani.
Mpinzani wake.
Lakini sioni kama game itakuwa na kudefense sana, kwa sababu ya aina ya wachezaji walio katika hizi timu. Ni wachezaji wana uwezo wa kuchezea mpira, yani in short ni wachezaji ambao wamekamilika, na miongoni ya dabi ambayo tunaenda kuishuhudia bora, basi dabi ya msimu huu ni timu ambazo zinakutana zote sio wanyonge, ni timu ambazo zimekuwa katika kiwango bora. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, ni game ambayo haitaingia kinyonge kusema mimi nikubali kwa underdog. Kama utakubali kwa underdog, maana yake inawezekana ikatokea jambo.
Kwa hiyo nauona ni mchezo ambao utakuwa kwenda kuattack, lakini kwa vipindi. Kwa wakati tunaondoka sisi tunakuwa tunaangalia huku nyuma kukoje. Kwa hiyo watakuwa wanacheza watu, lakini huku nyuma watakuwa wanajaribu kujilinda.
Sawa. Tukikupa nafasi ya kuchagua sasa three way matokeo ya aina tatu: kushinda, kufungwa ama au kutoa sare. Wewe unasimama wapi?
Hii mechi inaenda kuamua. Mechi inaenda kuamua kwa maana ya lazima mmoja afungwe. Sioni sare. Lakini kama mmoja ataingia kwenye mfumo mwenzie, sitoshangaa mtu akipiga goli tatu.
Sasa ndo tunakupa nafasi ya kuchagua hapa, kubeti, kubashiri. Wewe unampa nani moja kwa moja? Kama umeitoa sare na sisi tunaitoa. Kwa hiyo je, ni Simba au Yanga kesho saa 3 usiku ambaye atakuwa anacheka?
Nimejaribu kuzungumzia game zao za mwisho. Huyu kashinda goli 16, huyu kashinda goli 12. Huyu ameruhusu goli 3, huyu naye ameruhusu goli 3. Ukija kwenye swala la ulinzi, Simba ni miongoni mwa timu ambayo imeruhusu magoli machache sana.
Sawa.
Ukija katika masuala ya ulinzi kwa Young African, ni timu ya pili kwa kuruhusu magoli machache.
Sawa.
Kwa hiyo hii game hii game mimi naenda kumpa Yanga.
pamoja na sababu zote hizo, Unaenda kumpa Yanga.
Yes.
Sawa. Sipingani na maamuzi yako, lakini kama kila mtu ana uhuru wa kuongea, mimi nimempa Simba moja kwa moja.
Sawa. Sawa.
Goli 3 anashinda Simba dhidi ya Young Africans.
Sawa. Sawa.
Tumemaliza.
Tumemaliza. Lakini kabla ya kutoka hapo niseme kitu kimoja.
Sawa, ili
Mwamuzi wa kati atakuwa Ahmed Arajiga ambaye ataenda kusimamia sheria 17. Hii ni kwa faida tu ambao wanatazama. Unaweza kusema Young African wamekuwa na bahati sana Arajiga. Katika michezo mikubwa ambayo amechezesha, Young African wamepata penalti 3. Rejea mchezo kati ya Azam na Yanga, BMC Bernard Morrison, Yanga walipata penalti dakika ya 62 kama kumbukumbu zangu ziko hivyo. Lakini dabi ya Simba na Yanga mara mbili Young African wameweza kunufaika na Arajiga. Sisemi kwamba hazikuwa penalti, najaribu kueleza kwa maana Yanga wanakuwa na bahati na Arajiga katika michezo yao ambayo wamechezesha, kwa sababu hii ninayokuambia kuhusiana na dabi, tuliangalia game ya Simba na Yanga. Maxi Mpia Nzengeli alichezewa rafu kama unakumbuka na Inonga. Huyu refa alikuwa Arajiga.
Kwani una wasiwasi na uamuzi wa Ahmed Arajiga?
Sina wasiwasi, najaribu kuweka na mheshimu Arajiga na baada ya game hii kuna mechi anaenda kuchezesha kubwa.
International kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo najaribu kumueleza Arajiga kwa maana ya quality yake.
Quality yake, maamuzi sahihi yake.
Yaani Arajiga, yes, umeelewa? Najaribu, ndio maana najaribu kukumbusha na matukio. Lakini tukio la mwisho lilikuwa ni mechi ya Yanga dhidi ya Simba ambalo tunakumbuka Stephane Aziz Ki alichukua mpira, beki wa Simba jina limenitoka kidogo, alikuja kwa nyuma akacheza faulu ambayo tena Arajiga kwa maamuzi akaweka. Kwa hiyo Yanga amekuwa na bahati na Arajiga. Sisemi kwamba labda ndo mwamuzi ambaye anaibeba Yanga, la hasha. Najaribu kuzungumza jinsi gani ambavyo itavyokuwa hiyo game.
Basi Waswahili wanasema kunywa mchuzi, nyama ziko chini.
Mtoli huo. Kula mtoli, nyama ziko chini.
Nyama ziko chini, Kwa maana yake tunazisubiri kesho saa 3 tuone nani atakuwa na sukari na nani atakuwa anacheka.
Lakini kabla hujatoka hapo, waambie watu bwana, sisi Jumamosi tutakuwa maskani safi. Sisi Jumamosi tutakuwa maskani safi.
Tutakuwa hapa.
Wale wote pengine walikuwa na wish kuja kutuona, njooni maskani safi, mtatukuta hapa.
Sawa. Tumalizie na utabiri wako ambapo leo kuna mechi za Tanzania Premier League, lakini tuziangalie hizo kwa undani wake. Tunataka utupe matokeo yataishaje. Kwa mfano leo tulisema pale awali Tabora United anamkaribisha JKT Tanzania.
Tabora United anacheza nyumbani, sio?
Yuko nyumbani.
Ukitizama si haba, nampa Tabora.
Tabora United moja kwa moja.
Yes. Yeah.
Sawa. Kagera Sukari ambaye ametoka kuwa na matokeo mabovu kidogo anamkaribisha Pamba ambaye naye unampa Pamba.
Pamba nampa. Kagera amekuwa hana matokeo mazuri.
No story. Sawa. Dodoma Jiji naye anamkaribisha Coastal Union.
Dodoma Jiji na Coast. Dodoma Jiji na Coast inaweza katoa Jiji.
Inatoa GG.
Yes.
Full stop.
Yeah.
Sawa, hili ni Dimba la Michezo na leo tulikuwa tunaangazia joto ambalo Linafukuta kila sehemu ya nchi na nje ya nchi kwa mechi ambayo inaenda kuchezwa kesho ya Young Africans yakimkaribisha Simba, na tumekubaliana hapa. Mimi nimesema kwa upande wangu Simba atashinda goli 3, lakini Martin Mwakiposa mchambuzi wetu yeye ameichambua anavyoiona na amesema Young Africans ataondoka na ushindi. Kesho saa 1 mpaka saa 3 ni yeye kucheka au mimi kucheka. Tukutane kesho.